Nimekusimulia stori nyingi zinazohusisha maisha ya watu, yale yote wanaoyapitia na zenye maumivu makubwa kweli kweli, lakini hii ya leo nina imani itakutoa machozi kabisa. Hii ni simulizi ambayo inamhusisha kijana ambaye aliparalaizi upande mmoja wa mwili wake na akawa anapitia mazingira magumu kweli kweli, lakini Mungu alimjalia akapata mwanamke ambaye alimkubali na mapungufu yake. Lakini jambo la ajabu na la kusikitisha, Mungu alimchukua tena yule mwanamke. Najua itakuumiza. Kikubwa ungana nami tujue ukweli wa kisa na mkasa kilichomkuta bwana huyu kupata mtu ambaye atakuwa ni msaidizi wake kwenye maisha yake, lakini mwisho wa siku naye akapoteza maisha. Kisa chetu kinatukutanisha na bwana mmoja anaitwa Jackie. Jackie alikuwa ni kijana mwenye ndoto kubwa za kuja kuwa mchezaji mkubwa kwelikweli wa mpira wa miguu, na ndoto zake alizipigania kwa nguvu kubwa kwelikweli. Na alikuwa ni mchezaji mwenye kipaji kizuri na mwenye uwezo mkubwa, na aliamini siku moja lazima ndoto zake zitimie. Jackie anatusimulia kisa hichi kwa uchungu sana. Anasema siku moja alikuwa ametoka kwenye mihangaiko yake ya hapa na pale, akaona apitie saluni kwenda kunyoa nywele zake. Lakini baada ya kuingia saluni, hapo ndipo alipokutana na majanga na matatizo makubwa kwelikweli, ndiyo ambayo anayapitia hadi leo kwenye maisha yake. Alipoingia saluni, Jackie alianguka. Baada ya kuanguka, alipoteza fahamu takribani mwezi mzima, hakuweza kuamka, alikuwa ni mtu wa kitandani. Baada ya hapo kuamka, alijikuta yuko hospitali na majibu ya daktari yalisema kwamba Jackie amepoza, ameparalaizi upande mzima wa mwili wake. Ni jambo ambalo lilikuwa ni gumu sana kwa Jackie kulikubali, lakini huo ndio ukweli sasa. Jackie amekutana na tatizo hilo la kupooza mwili wake. Maisha mengine ya tofauti kabisa yakaanza kwa Jackie, na ndoto zake hapo ndipo kiukweli aliamini zimezima, kwa sababu zingewezaje kutimia ikiwa tayari ameshapooza upande mmoja wa mwili wake. Japo madaktari walipambana kadri walivyoweza, lakini jitihada zao ziligonga mwamba. Maskini ya Mungu. Akawa sasa ni mtu wa nyumbani, ni mtu wa kukaa tu, ni mtu wa kitandani, kapoteza kazi, kaacha kucheza mpira. Hakuwa na kitu kingine ambacho alikuwa anakifanya. Basi maisha yakawa yana ugumu kwa kiasi kikubwa sana, na faraja yake kubwa ilikuwa ni simu tu kuitumia kupitapita kwenye mitandao ya kijamii. Na hapo ndipo kwenye mtandao wa kijamii, mtandao wa Facebook, alikutana na mwanamke kwenye mtandao. Wakapendana, wakaanzisha mahusiano, wakakubaliana kuwa kitu kimoja kama wapenzi wawili. Lakini mahusiano yao yalikuwa ni mahusiano ya kuchati na kutumia na picha za hapa na pale. Japo Jackie hakutaka kumficha mwanamke huyu, alimwambia yeye ana matatizo ya viungo. Japo bibia huyu mwanzoni hakujua vizuri Jackie matatizo ya viungo ya mwili wake yakoje, kwa sababu kila akitumiwa picha anamwona Jackie yuko sawa tu, lakini Jackie tembea yake ni ya shida, hawezi kufanya kitu kingine chochote kile, maskini ya Mungu. Bibia akasema, kwa sababu nimekupenda na wewe ndiye naamini ni mwanaume wa ndoto zangu, basi niko tayari kuwa na wewe, niko tayari kuishi na wewe. Kwa sababu Jackie na mwanamke huyu walikuwa wakiishi mbali kidogo, kwa hiyo haukuwa ukaribu ule ambao wanaweza wakakutana kwa haraka, zilikuwa ni kilomita nyingi kweli kweli. Siku moja bibi akafunga safari, akapanda basi hadi sehemu ambako alikwenda kukutana na Jackie. Lakini alipokutana na Jackie alitahamaki, hakuamini kile alichokiona. Aliona Jackie hali yake si nzuri, Jackie hali yake ni ya ulemavu, upande mmoja hauna nguvu, haufanyi kazi kabisa, hauna mawasiliano na upande mwingine. Kwa Jackie anatembea kwa shida na kwa kujivuta sana. Lakini kwa sababu mwanamke huyu aliamini amempenda Jackie na alikuwa tayari ametolea maisha yake kwa ajili ya kuwa na Jackie na kuanzisha familia, akakubali kuwa na Jackie. Akasema ni lazima awe naye bega kwa bega. Kiukweli alikaa na Jackie kwa wiki moja, alimfanyia kila kitu, kufua nguo, kumwogesha na kazi zingine mbalimbali. Ila kwa bahati mbaya mwanamke huyu alichoka kufanya kazi hiyo. Alikiri wazi na alimwambia Jackie kiukweli anarudi nyumbani, hatoweza tena kuishi na kiwa na staili hii. Mwanamke akaondoka akarudi nyumbani. Lakini alipofika nyumbani, hili ni jambo ambalo lilikuwa likimuumiza kichwa na alikuwa akilitafakari sana, ni namna gani anamwacha Jackie katika mazingira yale, na kama anamwacha katika mazingira yale ataishi vipi?
Na vile ndivyo ambavyo Jackie alikuwa akiishi kwa shida kweli kweli. Roho yake ikawa inamsuta, hakuwa na amani katika maisha yake. Akaona ni bora afanye utaratibu mwingine wa kurudi tena kwa Jackie aweze kwenda kumsaidia. Lakini bibi huyu aliwashirikisha ndugu zake, wazazi wake kwamba amempata mwanaume, ila mwanaume ana mapungufu 1, 2, 3. Ndugu zake, wazazi wake hawakuwa tayari kuona binti yao akimleta ama akienda kuolewa na mwanaume mwenye mapungufu ya design hiyo. Walimkatalia kata kata. Lakini mwanamke huyu alitumia nguvu, akalazimisha, akafanya kila linalowezekana, akauza hadi nguo zake ili aweze kupata nauli ya kumrudisha tena kwa Jackie, waanze kuishi kama mke na mme, wawe kitu kimoja. Jambo lake bibi huyu liliwezekana. Akarudi hadi anakoishi Jackie. Akamwambia Jackie, nimerudi, nataka tuishi pamoja, siwezi kukaa mbali na wewe na kupenda. Maisha ya Jackie na mwanamke huyu kiukweli yakaanza. Ilikuwa ni maisha ya kupendana sana. Mwanamke huyu alijitolea pia maisha yake kumsaidia kwa kila namna. Japo hawakuwa na kazi, walikuwa wakiishi kwa shida, maisha yao ni tia maji tia maji, wakawa wanasaidiwa fedha za kula na fedha za matibabu kwa ajili ya mazoezi ya Jackie ili aweze kuendelea kupata nguvu taratibu. Lakini kadri ya siku zilivyozidi kwenda, mwanamke huyu anasema kwamba alianza kujisikia maumivu ya tumbo. Alianza kuona tumbo lake lina shida, linauma mara kwa mara. Akaanza kunywa dawa za kutuliza maumivu, lakini wala hazikuzaa matunda. Akaamua sasa kuelekea hospitali kutaka kujua ukweli kuna nini ama shida gani iliyopo kwenye tumbo lake. Huwezi kuamini, mwanamke huyu alipopata vipimo ikagundulika kwamba ovari yake ina matatizo, ni lazima afanyie upasuaji na kutolewa ovari, maskini ya Mungu. Lakini upasuaji huu pia na wenyewe unahitaji hela, na daktari akasema wana kila sababu ya kutafuta fedha kwa haraka ili aweze kufanyia operation kwa ajili ya matibabu ya ovari yake, kwa sababu tayari imeshaharibika, inahitaji kutolewa. Hapo kimbembe kikaanza. Jackie ni mgonjwa, mke wake ni mgonjwa, watafanya nini? Ugumu wa maisha ukazidi maradufu. Lakini katika kujichangachanga na kudunduliza fedha ambazo wanapewa na Wasamaria wema, zikapatikana pesa za kumpeleka hospitali. Bibi akapeleka hospitali, akafanyiwa upasuaji, akatolewa ovari, akaanza na maisha mengine. Hapo madaktari walifanikiwa kunusuru maisha ya bibi huyu. Bibi akaendelea kuishi na Jackie kama mke na mme. Lakini bado jinsi alivyofanya operation alikuwa anahitaji kupata uangalizi wa hali ya juu sana, kwa sababu hakuwa sawa. Sehemu aliyofanyia operation ni hatari zaidi, anahitaji kuangaliwa na uangalizi wa hali ya juu. Sasa ni nani atawaangalia ikiwa mume wake mgonjwa na yeye ni mgonjwa? Mambo yalikuwa ni magumu kweli kweli. Kila kitu walimwachia Mungu, wakawa wanategemea tu misaada ya hapa na pale. Lakini Jackie anaendelea kutusimulia kwa uchungu simulizi hii, anatuambia kwamba siku moja wakawaza yeye na mke wake wanaishi pamoja, basi kwa nini wasifunge tu ndoa kabla ya vifo vyao? Kwa sababu kila mtu alishakata tamaa na kuamini muda wowote na saa yoyote tunaweza tukapoteza maisha. Wakakubaliana wafunge ndoa, japo familia ya mwanamke huyu haikuwa tayari na wala haikuridhia na wala haikuunga mkono kabisa binti yao kuolewa na kijana huyu ambaye ni Jackie aliyekuwa amepooza upande mzima wa mwili wake. Kiukweli watu waliokuwa wakiwapenda na wakiwaonea huruma waliwaunga mkono na ndoa ikafungwa. Ndoa ilikuwa yenye furaha na amani, kiukweli kila mtu alikuwa na furaha, lakini mioyoni mwao kila mtu alijua sisi ni wakufa tu hivi karibuni, hatuna maisha marefu, lakini kabla ya kufa kwetu ni lazima tuwe tumefunga ndoa, maisha yetu tumeyakabidhi kwa Mungu. Kiukweli ndoa ilifanikiwa kwa 100%. Maisha mengine kama mke na mme halali sasa yakawa yameanza, japo mwanamke bado ni mgonjwa, Jackie pia naye ni mgonjwa. Wakaendelea kuishi kiugumu ugumu sana, ikiwa bado hali ya mwanamke inazidi kuwa mbaya kutokana tu na usaidizi na hela za kuendelea kununua dawa kwa ajili ya kuendelea kutibu tatizo lake zinakosekana kabisa. Jackie anasema kwamba siku moja hali ya mke wake ilibadilika, wala haikuwa nzuri kabisa, na hapo ni siku chache tu toka wafunge ndoa, hata miezi miwili hawajamaliza. Jackie aliomba msaada, bibi alikimbizwa hospitali. Alipokimbizwa hospitali, maskini Mungu, bibi huyu alipoteza maisha. Jitihada za madaktari kuokoa maisha yake ziligonga mwamba. Yote hii kutokana tu na taabu kubwa ambayo inampata tumboni mwake kutokana na kufanyia operation ya ovari, na alikuwa anahitaji kuendeleza matibabu, ila kutokana na ugumu wa pesa Ilisababisha kuendelea kuathirika zaidi tumboni mwake, hasa kwenye kizazi. Basi Jackie anampoteza mwanamke aliyemtegemea na kumpenda kwa moyo wake wote, na ndiye aliyekuwa ndugu yake. Sasa mambo yanabadilika, shida inasogea, msiba unakuwa ni mkubwa. Kila mtu aliyepata taarifa hii alishikwa na uchungu, kila mtu alitokwa na machozi. Hakuna aliyeamini kama ni kweli mwanamke huyu aliyekuwa akimsaidia Jackie kwa kila hali ametangulia mbele za haki. Hakika jambo hili linauma kweli kweli. Kila mtu alipokuwa akiulizwa aliongea kwa uchungu na kutoa ushuhuda wa kusikitisha kweli kweli kuhusiana tu na pigo alilolipata Jackie. Ameparalyze, amepata mwanamke ambaye amekuwa ni msaada kwenye maisha yake, lakini pia mwanamke huyu naye amepoteza maisha. Unafikiri maisha ya Jackie atakuwaje? Jackie ataishi vipi sasa? Msiba ulijaza watu, kila unayemtazama analia kwa uchungu, haamini kilichotokea. Huruma imewatawala watu wanaowafahamu watu hawa. Sasa Jackie haelewi cha kufanya, maskini ya Mungu, japo anawashukuru sana watu ambao walikuwa bega kwa bega kipindi chote alichopitia na mke wake. Hana cha kuwalipa, amemwachia Mwenyezi Mungu. Vipi unayenitazama na kunisikiliza? Najua kuna majaribu mbalimbali unayapitia kwenye maisha yako, lakini niambie, jaribu la Jackie ni jaribu ambalo unaweza kupambana nalo? Basi nategemea kuiona komenti yako hapo chini, na tukutane pia kwa wakati mwingine kwenye kisa kingine. Kama pia na wewe una kisa chako, basi niandikie namba yako ya simu hapa, mimi nitakutafuta, tutapangana, nitajua tufanye nini. Asante. Hii inaitwa Bongo Leo.